Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo wote Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, na wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, waliokuwa waharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu asihishie watoto wetu. Kadhalika kuna mtu ameniomba dua, ana mkewe amepata presha katika kipindi kizito cha mimba, Mwenyezi Mungu atamvua salama, azae salama salimini, na kila walio wajawazito Mwenyezi Mungu awavue salama salimini, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tutazungumzia tukio muhimu sana, nalo ni tukio la al-Isra wal Mi'raj, tukio kubwa ambalo kwamba lahusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu umeelezea matukio yalopita ya umma waliotangulia. Je, hautoelezea tukio la huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haswa tukio kama hili ambao kwamba wanazuoni wametofautiana ni usiku gani bora baina ya usiku miwili. Basi je, usiku bora ni usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa tarehe itakayo wewe, tusishindane alizaliwa lini, alizaliwa mwezi gani. Sote tukubaliana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, na alhamdulillah pia tukubaliana kuwa alizaliwa usiku. Pengine tutatofautiana tarehe, wewe wasema tarehe fulani, wewe wasema mwezi fulani, lakini alhamdulillah tukubaliana huyu mtume alikuwa hako kama watu wengine wanaodai yuko kwenye pango atakuja. Alizaliwa. Mtu ambaye hakuzaliwa peke yake twamjua ni nani? Nabii Allahi Adam peke yake, huyu ndo hakuzaliwa. Hata Hawa alizaliwa kutoka kwenye ubavu, ingawa ni design pekee, lakini alizaliwa. Sasa je, usiku mtukufu ni usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ni usiku wa mtume alikwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakakubaliana wanazuoni wakasema, kwa nisba yetu sisi kama ummat Muhammad, kwetu hakuna usiku mtukufu kama usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi umma. Ama yeye kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku alikwenda kuona na Mwenyezi Mungu kwake ni bora kuliko usiku aliozaliwa yeye, kwa sababu sisi tumefaidika kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alifaidika kwa kwenda kuonana na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyokuja kuelezea. Sasa ikiwa Uislamu ulielezea matukio ya walotangulia, sawa walikuwa wema, sawa walikuwa wabaya, na hii ni kutuelezea na kutuweka alati kwamba wewe mwanadamu jua una tarehe, una history utaiweka baada ya kuondoka kwako.
Ni history gani utakao kuiweka? Ndio Ahmad Shauki akasema dakatu qalbi almar'i qailatun laha, kule kugonga kwa moyo kwa mtu ni wenye kukuelezea wewe, innal hayata daqaiqun wa thawani, kwamba maisha ni sekundi na dakika. Fa'mal linafsika dhikraha, basi jitengezee, kujitengezea nafsi yako utajo. Fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajika kwa mwanadamu ni maisha mengine baada ya kuondoka, ikawa sasa watu watakuwa wakikumbuka yale ni maisha tena mengine. Ni kwamba baada ya kuondoka wewe kuna maisha mengine ya ambayo kwamba yatazungumziwa wewe uliishi vipi, na hakuna hata mitume walotangulia mtu alokuwa ana details za ajabu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hujasikia wewe wanaomzungumzia Nabii Allahi Musa, maana mitume sana inaozungumziwa ima ni Musa au ni Isa, au wengine hata kupata bahati miskini. Mwingine hata ukimuuliza wewe wajua nini kuhusu Dhulkifli, Yahya, Idris, Harun, pengine mtu aweza kujua Haruni ni ndugu yake Musa, si haba. Lakini sana ukimpata binadamu ajua history ya Nabii Allahi imma Musa au Isa, lakini hata Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Isa hawana details katika vitabu ambavyo kwamba wao wanavyo kama details za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu gani alinyoa nyele, sehemu gani alitupa mate, sehemu gani alikwenda kujisaidia, subhanallah, alikilala vipi? Wewe huwezi kupata katika vitabu vao Nabii Allah Musa alikilala upande wa kulia au upande wa kushoto. Alikikojoa kwa kusimama au kwa kukaa? Alikila namna ya kula kwake alikikaa vipi? Hakuna. Jasho lake lilikuwa aina gani? Hamna. Nywele zake zilikuwa singa koto? Hakuna. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka rangi ya macho, macho yake yalikuwa vipi? Masharubu yake yalikuwa vipi? Lip zake zilikuwa vipi? Vidole vyake vilikuwa vipi? Subhanallah, subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia watu wakawa wana hamu na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuhifadhia kila jambo lake, wakaeleza mambo hata yeye hakuambia basi elezeni na mimi nilikuwa na mwili, hata kuna namna ya kutembea. Kana idha masha kaannama yanhatu min sababin, akitembea utafikiri yateremka mlimani, yani kifua mbele namna hii. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Lakini miskini Mtume ameelezewa, Mtume amesambaziwa habari, vitabu vimejaa vya kumzungumzia, lakini sisi hatumsomi, sisi hatumjui. Sasa tukielewa kuwa katika maisha ya ulimwengu wa ummati Muhammad kuna masiku mawili, haya ni masiku muhimu sana. Moja ni umuhimu kwetu sisi, ni usiku wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku mmoja ni muhimu kwake yeye Mtume, ndio huu usiku ambao tukio lake twalielezea, usiku wa Mi'raj, ambao kwamba hii Mi'raj ilitanguliwa na tukio la Isra. Al-Isra min as-sura. Isra ni kilma kilotokamana na as-sura. As-sura ni kutembea usiku. Yoyote anayetembea usiku huambiwa sara, ameenda. Na ndio ukaona mwenye Hamzia, mwenye Burda atuambia saraita min haramin ila haramin laylan kama sara albarqu fi dajin min adh-dhulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatin min qabi qausaini, mpaka mwisho wake. Sara, ametembea usiku. Lugha ya Kiarabu ni pana. Lugha ya Kiarabu ukimwambia mtu masha, ashajua kwamba huyu ametembea namna gani, ametembea kwa kutumia miguu.
Ukimwambia dhahaba, ushamuelezea kuwa amekwenda. Sawa, kwenda kwake ni kwa kupanda au ni kutembea, amekwenda tu, hakuainisha namna ya kwenda kwake. Ukimwambia saa, ashajua kuwa huyo ameenda, lakini maksudio yake ni kwenda na kurudi. Ndio ukaona sisi tukaenda kule hija, tukimaliza kutufu kuna na kusai saa, yani kwenda Swafa alafu rudi wapi? Marwa. Kwa hiyo saa ni kwenda kwa maksudio ya kufanya nini? Ya kurudi. Tukio kama hili ni tukio kubwa sana, na Mwenyezi Mungu alilijalia liwe ni mtihani kwa baadhi ya wale wanaoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hata kwa zama zetu kumekuwa ni mtihani. Kwa nini ikawa ni mtihani? Leo utakuja utasikia mtu wakitofautiana, Isra na Miraji ilikuwa usingizini. Suala ni kuulize, je, kiakili wewe, mimi nije kama Izudini nikwambie jana ninaota mmekwenda London, nikaenda Russia, mimi nakuelezea swale huko na mimi ninaota jana nimeenda London, nikaenda Russia, nikaenda na Amerika, nikaenda na Canada. Mashallah, nimetembea hii miji vizuri vizuri. Nilikuwa sitamani niamke, lakini kumbe nikiamka niko hapa hapa Mombasa. Hali yajduru bika, je, yawezekana kupatikana kwa kwako? Naambia haiwezekani kuota namna hiyo. Utanikubalia au hunikubali? Nijibuni, utakubali hutokubali? Kwa sababu ni kitu nimefanya nini? Nimeota. Sasa kweli makafiri kama Mtume aliwaambia mimi niliota, wangekanusha? Kwa hiyo mpaka wakenda wakakanusha, ni kwamba si masala ya kuota, ni masala kitu nilikifanya live, ndio wakakanusha. Sasa na wewe Muislamu wakanushia nini? Lakini mara nyingi mtu hukanusha kwa kutoelewa nguvu ya kile kitu alotumia huyu mtu. Mathalan, mimi nikwambie bwana, leo ustadh, mbona hatukukuona dhuhuri? Wajua nilienda Nairobi asubuhi kisha nikarudi jioni. Wewe utaniuliza na ndege? Kakwambia oh, vipi safari? Lakini nikwambia nilikwenda na lori. Ungesemaje? Hata sasa ungekuwa bado hata mtito huyasikilia. Sawa? Kwa kujua ile nguvu niloitumilia haiwezi kunifikisha. Sasa tukio aloelezea Mtume swalla sallam, kama alisema nimekwenda, lakini asema nimepelekwa. Alokupeleka ni nani? Subhanalladhi asra. Sasa ikiwa alompeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajua siku zote kitu fungamana uwezo na kile kitu kwa nguvu yake. Anayekwenda Kisauni kwa baskeli ni tofauti na anayekwenda Kisauni na Honda, au sio? Na anayekwenda na baskeli ni tofauti na mwenye miguu. Mwenye baskeli atafikia haraka kuliko mwenye miguu, mwenye pikipiki atafika haraka, namna hiyo. Basi na wewe kisia kwa kadri ya ile nguvu. Mwenye kwenda na ndege kadhalika, kwambia ndege gani? Nimekwenda na ndege fulani, hiyo tu kwa saa zima. Nimekwenda na ndege, hiyo dakika 45 tu. Basi endelea zile ndege. Mwambia mmekwenda na Air Concorde, hiyo dakika 5 tu. Umeona ile nguvu ya kile kitu. Tukio la Isra kwa nini lipatikane? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, samahani mutanisamehe niwarudishe nyuma ili tukiingia ilikuwa hivi ndio ikawa hivi. Tukio la Isra, safari ya hii ya Isra. Isra ni safari ya kutoka Masjidil Haram, msikiti wa Maka, mpaka Baitul Muqaddas. Hii ndio yaitwa safari ya Isra. Kisha pale Baitul Muqaddas kulianza safari nyingine, ilikuwa si ya kwenda hivi, ni ya kwenda hivi, yaitwa Mi'raj. Mi'raj asili yake ni ngazi, minal uruji, kupanda. Sasa Ilikuwa kiakili Mwenyezi Mungu atakaende mbinguni, kwani Maka hakuwezi kwenda mbinguni? Haa. Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba kuna relationship, kuna connection, kuna mawasiliano, kuna mafungamano baina msikiti wa Maka na baina Masjid Baitul Al-Muqaddas. Wasije Mayahudi wakasema, umeona huyu mtume wenu hana fungamano lolote na msikiti unu, si wenu nyinyi Waislamu, hauwahusu. La, bali ono msikiti kama msikiti mwingine wa Maka unatuhusu, na huo pia wetu sisi unatuhusu. Na ndio Mwenyezi Mungu kwa hikma yake akataka safari ianze Masjidil Haram afike Baitul Muqaddas. Manake ikiwa ni mitume wangeweza wakatolewa kule wakaletwa huku, kwa sababu wale mitume waliokusanyikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam si wote waliozikwa pale. Nabii Allah Yusuf amezikwa Masri, lakini Mwenyezi Mungu akataka wakutane pale. Lengo ni kukutanisha kwanza, mujue dini zote za mitume wote, hii misikiti miwili ya wahusu, msitofautishe sema mitume fulani msikiti wao ni mitume wote, misikiti yote ya wahusu wao. Lakini kwa nini yatokee haya safari ya Isra na Miaraji kwa kipindi kama hichi ambao wanazuoni wametofautiana haswa tarehe haswa ilikuwa ni lini? Wenye kusema ni baada ya mwaka wa 10 kuanzia Mtume swalla sallam atumilizwe. Mtume swalla sallam alitumilizwa kwa dini ambayo kwamba imekusanya kila aina ya mazuri na imebainisha kila aina ya mabaya, na ametumilizwa na dini na mila ambayo kwamba ni unlimited, haina muda. Dini zote, yani mitume waliotangulia zile sharia zao. Wajua, tueleweni kitu kimoja, kuna dini, kuna na constitution, katiba. Dini ni moja tu, ni Uislamu. Mitume wote dini yao ni Uislamu, lakini zile constitution zilikitofautiana kwa kutofautiana wale mazingira na environment ya wale watu. Kama leo utasikia huwekwa leo ni kinyume na dini za Kiislamu. Dini za Mwenyezi Mungu, constitution yaja kwa maslahi ya watu, lakini hivi sasa katiba zote zitungwao hutungwa kwa maslahi ya mabwanyenye wa watu, na utaambiwa hii ni kwa ajili ya mwananchi, lakini wa mwananchi hapati haki yake kupitia hiyo katiba, hunyanyasika kwa hiyo hiyo katiba ambayo kwamba nyinyi mulitaka mumfanyie. Sijazungumza sisi Kenya twanyanyaswa, nazungumza in general. Sija kusema ule ipijiliza serikali, ha. Mimi siwezi kuipijiliza serikali, siwezi kuikosoa serikali, ha. Lakini mwanadamu hawezi kuweka kitu kihaki lillahi kwamba hichi hata kama kwangu ni madhara, nataka watu wote kiwe ni faida kwa wao. Ataangalia kwanza mimi itani protect kiasi gani, mimi itanitunga kiasi gani, mimi itanifanyia kiasi gani, mimi ni... Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuweta Uislamu alamiyatun linnas, ufae watu wote. Hakuna mtu ambaye kwamba hafawi na Uislamu, na hakuna jambo la Uislamu utasema lakini kwa ulimwengu wa sasa bwana mambo haya hayastahiki. La, ni wewe una nafsi ya kiusasa, hutaki kujifanya wastahiki kufuata Uislamu, lakini hakuna suluhisho la zama la sehemu ila ni Uislamu. Na Waislamu tunavyoishi, twaishi kama wale vijana walioachiwa mirathi na baba yao, wakaambiwa bwana, kuna wasia nimeuweka kwenye sanduku, kuna barua nimeiweka kwenye sanduku, Nikifa fungueni hiyo sanduku, mutapata maelezo kuhusu haya mali. Watoto wakawa na hamu sasa, baba amefariki, kufunguliwa sanduku. Wakaenda wakifungua, wakakuta imeandikwa hakuna suluhisho la maisha yenu ila kushikamana na Uislamu. Ndo sisi tumekaa hatujui tufuate nini, tufuate nini, lakini uhakika wa mambo, nenda go east, go west, Islam is the best. Hakuna suluhisho la maisha kama Uislamu. Na mimi siku zote husema, lao wenye kutunga katiba wakawaita viongozi wa Kiislamu wanaojua Uislamu, wallahi wataweka nidhamu ambazo kwamba hakuna atakayekulalamika. Hata asokuwa Muislamu, Uislamu umetunga haki yake. Na leo magharibi mimi nimesoma Qul ya ayyuhal kafirun. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowatunga wasomwamini. Mwisho anawaambia lakum dinukum. Wewe wasema dini ni Uislamu. Hata nyinyi kama si nyinyi mwaita hiyo yenu ni dini, dini yenu. Nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Mungu ameikubali. Wewe usema wewe si dini. Mungu mwenyewe amekubali. Akamwambia Mtume, waambiaje? Mimi sitoabudu mnachoabudu, na nyinyi najua hamwezi kuabudu ninachokiabudu. Sasa iliyobakia tuheshimiane, lakum dinukum waliya din, mimi nina dini yangu na nyinyi mna dini. Kwa hiyo tuheshimiane katika mipaka ya dini, tusiingiliane katika mipaka ya dini. Kila mmoja amtambue mwenzake katika mipaka ya dini. Jua hii ni dini yangu, lakini uhakika wa mambo, wao dini yao mpaka sasa haijawapa suluhisho katika maisha. Ukiona Muislamu yualalamika kwamba Uislamu umembana katika maisha, hajausoma Uislamu. Lakini ukiusoma Uislamu utaona Uislamu wa kufungulia tatizo ulonalo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichaguliwa na Mwenyezi Mungu azaliwe Maka. Si kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu alikuwa amejua kwa nini akapanga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam azaliwe Maka. Mtume akazaliwa Maka, akakulia Maka, akaishi Maka, akaoa Maka, akatumilizwa Maka. Tatizo lilianza la kutokubalika wakati Mtume alipokuja kuelezea sasa, jamanini, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume nimetumilizwa. Hakuna tatizo. Umetumilizwa kwa nini? Ani'budullaha, muabuduni mwenye. Yaani sisi hawa miungu wote tulionao tuache tumwabudu huyo Allah. Hapo sasa tutakubaliana na wewe. Na kwa nini wasikubaliane na wewe? Hakuna kitu kama maslahi. Hakuna kitu kama maslahi. Maslahi ni kitu kibaya sana. Hii umeona hichi? Kinaitwa nini hichi? Kiti. Hichi ndio hufanya watu wakauana. Hichi kiti kila mmoja apigania atakaye yeye ndo ameketi kwenye kiti. Walijua kwamba sasa huyu Muhammad, wajua wale Makureshi walikifanya biashara kupitia waungu wao. Ni kama pale mnaposikia mashehe ugombana, upigania maslahi, wa ila mtu atakuja shibu atoe darasa, jazallahu khair, Mungu ambarikie. Si mimi lengo nini? Watu wapate elimu. Ya nini ngombane naye? Wewe utakuja utanishikia mimi kazi, mimi nitakwenda kwingine. Kuna misikiti mingapi haina wenye kutoa darasa? Wewe ndo hapa, mimi nitakwenda kwingine, Mungu akujaze khair. Lakini kwa nini atukue nafasi yangu? Alhamdulillah. Kwani wewe nafasi yako kwa nani? Kwa Mungu, kwa watu? Wewe ataka nafasi kwa watu, ataka nafasi kwa Mungu. Sasa wale miungu Makureshi walikifanyia biashara, leo tukataze hawa hawafai, tutatia senti kupitia wa. Sijui mmenifahamu hapa. Nikupe mfano mwingine. Kuna bwana mmoja alikiitwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu aitwa Raisul Munafiqina. Yaani kama kuna mnafiki wote, presidenti wao ni huyu. Huyu bwana mwanzo alikuwa hana tatizo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye aliona kwamba sasa ndio time mimi kumwamini huyu mtume, atanifanya mimi ndiye gavana wa Madina.
Sawa? Kusikia mtume ametoka Maka hugura ndio Madina, akasema ewe nitakuwaje governor na president mwenyewe huyu aje? Yeye akaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo yale waliozoea wao, ukiwa mkubwa wewe khalas sentu wetewa wewe utakuwa tajiri. Mtume mwenyewe akimwangalia maskini maskini, mimi hata nikiwa chini ya huyu sitakufa kwa ndaa mimi. Kwa sababu kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbuk, mimi nakupenda. Ha? Mtume akamwambia fandhur madha taqulu, tazama wasema nini wewe, si jambo dogo hilo. Nakupenda shekhe, mimi nakupenda. Unajua hii nakupenda, kuna watu tena huiongezea mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Mwajua maana kupenda kwa ajili ya Allah? Yani wewe hata ukanitukana, wewe hata kama hutonialika, wewe hata kama hutonijibu salamu, mimi kwa sababu sikupendi kwamba wewe wanijibu, sikupendi kwamba wewe nisalimia, mimi nakupenda kwa ajili ya nani? Lakini mtu atakwambia shekhe, mimi unajua wewe shekhe, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, lakini nashangaa nikikutumia message hunijibu. Wewe hunipendi kwa ajili ya Allah, unipenda kwa ajili ya message. Mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, lakini nikija dukani kwako nipunguzie samaki, bei samaki, hunipendi kwa ajili ya Allah, wanipenda kwa ajili ya nikupunguzie. Kunipenda kwa ajili ya Allah, hata kama mimi sikujali, sikutambui wewe, kwa ajili hunipendi kwa ajili yangu mimi, unapenda kwa ajili ya nani? Potelea mbali, unijali, unitambue. Ha. Sasa ye huyu bwana akaona mimi sasa nikishikana na Mtume swalla sallam, ya Rasulullah inni uhibbuk, mimi nakupenda. Mtume akamwambia mara pili, fandhur madha takulu, tazama wewe wasema nini. Akamwambia mara tatu, wallahi inni la uhibbuk. Akaongeza juu yake yamini na taukidi ya lamu, mimi naapa nakupenda. Mtume alimwambia nini sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Fa'idda lilfaqri manzila, wanipenda mimi, andaa kuwa maskini. Mapenzi yangu mimi na kupenda ulimwengu hayawi. Shati mwanzo uchukie ulimwengu ndio utakuwa umenipenda mimi. Fa'idda lilfaqri manzila. Sasa huyu bwana Abdullah bin Ubay bin Salul akaona mimi nikishikana na Muhammad mambo haya ya kuvaa kanzu zina viraka viraka, siku nyingine upate chakula, siku nyingine usipate. Yeye amezoea wakati kabla si Muislamu wakulima wakipata makulima mwanzo lazima mletee, wanyama wakipata wakizaa naye wenye kukama maziwa mwanzo utapelekee shekhe. Sasa takufa na ndaa huku. Akaanza kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaona sasa suluhisho, Mtume nsimkose na huku nsikukose, akawa yapiga guu mbili. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sasa kule mwafanya nini? Innama nahnu mustahzi'un, wale sisi wateza shere tu, wale tuko nao tu wapumbaza tu. Subhanallah. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam vita na Makureshi, Makureshi walikimpenda, Makureshi walikimheshimu. Wefikiria mtu akiwa na amana haoni sehemu ya kuiweka ambayo kwamba itakuwa imepata amani kama kwenda kumwambia Mtume nishikia. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na walikimuita kwa jina Al-Amin, nickname yake walikimpa Al-Amin. Juu la kuwa wao wakimpiga vita. Nasikiliza, tatizo ukimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam hutokwa kwenye mizani kwa sababu tamu ya uzuri na raha ya kuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Abu Sufyan ni mmoja katika watu walikimpinga Mtume paruanja, manake wazi wazi, hakuna unafiki. Alisafiri kwenda kufanya biashara, akafika kwa Herakli. Herakli ni kama kusema amekwenda Amerika namna hii, yani kwenye ufalume mwingine sio wao waliokuwa wao. Herakli ilikuwa ameshapata habari kwamba Maka kuna mtume amezuka.
Sasa nataka information yake nitaipata vipi? Akaambiwa subiri, msimu wa soko utafika. Yale masoko yasikiao vijijini, Jumatano ni soko mahala fulani, yale yako kuanzia zamani, siku ya soko, siku ya soko, si ndio? Nafikiri hapa Mombasa hakuna siku ya soko. Wenye samaki wana siku yao, soko la samaki. Wenye mitumba wana siku yao, soko la mitumba. Wenye makulima wana siku yao, soko la makulima, namna hiyo. Sasa wakaambia usijali, ikifika soko la biashara kuna watu watakuja kutoka Maka. Wa inda aljuhaina alkhabaru alyaqin, tutapata habari kamilifu watoka Maka hao. Akaambia basi wakija nileteni. Fi'lan, kweli walipokuja wakashikwa na polisi, twendeni, mfalme amewalika. Kuna nini? Kila mmoja hajui. Herakli hajui Kiarabu, Waarabu hawajui lugha yao ya Herakli. Nafikiri alikuwa ni Furs, Mpashia. Lakini Herakli ni mtu very intelligence. Akawaambia wale Waarabu, nyinyi mwatoka Maka? Ne, sisi tutatoka Maka. Je, huko Maka kuna habari gani? Asema kuna habari ya mtume. Kuna bwana mmoja amedai kwamba yeye ni nani? Mtume. Akauliza, kuna mmoja katika nyinyi ambaye kwamba yuko karibu na yeye? Jamaa akamwambia huyu Abu Sufyan. Na kweli Abu Sufyan ni jamaa, ni yani kwa kizazi wako karibu. Akamwambia songa mbele, hao wawe nyuma yako. Akasema mimi nitamuuliza huyu masala, akisema kweli fanyeni kichwa hivi, akisema urongo fanyeni amekosea hapo. Wewe utajua nani alosema haa. Angalia alivyokuwa hodari. Na ujue ukinidanganya nitakukata kichwa. Akamweka mkalimani, mtapta, mtu ambaye kwamba ata translate. Sasa ikawa kuna masala amuuliza, akamwambia je, huyu Muhammad kunao katika mababa zake waliwahi kudai utume? Sisi hapa husema, ukamwona mtu amesimama ukasema babake pia alikuwa mbunge, si ndio? Babu yake pia alikuwa mwanasiasa huyo, si ndio? Ukajua ngalao hii ni ile chembe chembe bado iko ya siasa kwao iko ndani. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla. Huyu babake mwanasiasa, babu yake mwanasiasa, na yeye akiwa mwanasiasa si la ajabu, au sio? Waambiwa babake alikuwa mchezaji mpira mkali, na yeye ukaona ni mchezaji. Babake kama mimi, babangu alikuwa mwalimu, alikuwa mtoaji khutba. Babu yangu alikuwa mwalimu, mtoaji khutba. Babake babu yangu, mimi silsila yangu yote hakuna hata mtu mmoja alikuwa kazi yake kufanya kazi sokoni, wote misikitini na madrasa. Alhamdulillah. Na naomba Mwenyezi Mungu asikate na watoto wangu waendelee. Sasa hii kusomesha kwetu ni jadi na jadi. Si kuna watu wanasiasa hawashangawi, lakini udogo mmepata wapi wale? Tumepata wapi? Mimi kiinukio mwana babangu, mimi nimesoma kwa babangu kuanzia alfu b mpaka kumaliza. Na babangu amesoma kwa babake, na babake amesoma hivyo hivyo. Abuni yatalaka an abihi wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadi. Twende hivyo hivyo sururu. Sema hakuna babake alidai utume. Akajua sasa haiwezekani. Manake ingekuwa kuna babake mmoja angalau alidai akapingwa akasema amekuja ku revenge, ataka nafasi ya babake. Hakuna. Oh. Hakuna katika babake. Akamuuliza, je, katika mazungumzo yenu nyinyi akizungumza na nyinyi huwa huzungumza na nyinyi, je, ana urongo urongo hutia katika stori zake? Asema la, hatii urongo kabisa kwenye stori zake. Akawaambia, ikiwa mtu hawaambii hucha kuwadanganya nyinyi, ataweza kumzulia Mwenyezi Mungu huyo?
Akamuuliza, je, wanaofuata matajiri au maskini? Akamwambia ufuatwa na maskini. Akamwambia ndio kawaida ya mitume. Mitume matajiri mwawa. Kwa sababu wale matajiri husikia kwamba hakuna jambo zito kwa tajiri kama kumwambia yeye na mfanyikazi wake ni kitu kimoja. Yani mimi mfanyikazi wangu mimi na yeye ni sawa sawa. Hiyo story hiyo mimi usiniletee. Atakaye siku zote aonekane yeye nani? Mtu mkubwa. Akija upokewa, sawa sawa. Akamuuliza, je, wanaomwamini waacha hiyo dini wakiingia au hata ukawachapa kwa mboko aina gani? Aingia hatoki tena. Akamwambia hivyo hivyo ndio kawaida ya mitume, akifuatwa watu hawashikiki hata wakaadhibiwa vipi. Je, wazidi wapungua? Akamwambia kila siku huzidi. Akamuuliza masala mengi sana, mwisho akamwambia kwa nini mwampinga? Sasa sikiliza hapa. Abu Sufiani asema lau hakuniwekea watu ningedanganya, lakini imebidi na kwa kuogopa heshima yangu ikabidi niseme ule ukweli. Asikiliza ukweli alosema. Aliwaambia, nahnu wa Banu Muttalib farasai rihani, sisi yani kabila letu na kabila la kina Mtume ni watu twashindana. Nikupe kwa lugha ya sasa ambao watu huitumia, sema Manchester na Arsenal ni timu mbili ambazo kwamba zafanya nini? Zapambana. Hawa wakinunua player mkali na hawataka kununua player, au za maziwili zikubwa, chama hichi kikiwa kikimnunua huyu na chama hichi ataka kimnunue huyu. Sasa tulikishindana kila siku, hawa wakifanya jambo na sisi tufanya jambo kuwaonesha. Leo sote tulikuwa tumekubaliana bado mtume mmoja. Kwa bahati mbaya mtume amekuwa kwa wao. Sasa sisi tufanye nini? Hatuna uwezo wa kusema na sisi kwetu pia huko mtume. Sisi tukubaliana mtume alobaki ni nani? Mtume amekuwa kwao, ilobakia sasa hatuwezi kumsupport, kumfanya nini? Kumpinga. Waswahili hukwambia mkono usioweza ubusu. Si ubusu, nitampinga mpaka kiyama. Ya akhi, khalas, madaraka ameshatukua yeye, ilobakia wewe msupport mweze kuendesha serikali, au sio? Asitaki. Ndio Abu Sufyan asema wazi, sitokubaliana, rais atakuwa ni nani? Amechaguliwa kwao. Sisi hatuna tena uwezo wa kusimamisha rais wa pili, haiwezekani kuwa na rais wa pili. Lilobakia sisi tutapinga tu, tutapinga mpaka kiyama. Umeona? Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana. Ona, walimpinga ni chuki tu baada ya ushahidi wote. Wao wakubali huyu ni mtume, lakini sasa wao fa anna lana risala, sisi tutaupata vipi utume? Utume washauchukua wao. Sasa kama utume ameuchukua wao, si nyinyi mumsupport, sisi tutampinga. Subhanallah. Angalia raha. Na hii ndiyo hali. Mimi nilikuwa nataka mimi niwe ndo chairman, nataka mimi niwe chief kadhi, nataka mimi niwe ndo kiongozi wa mashehe, metukua yeye. Sasa basi msupport mwandani wako, muombe Mwenyezi Mungu. Tampinga kufa. Hasadi ni mbaya sana. Ajua kwamba si sawa yeye aliyopo, lakini na mimi kuwa kule kulokuwa sawa sitaki. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata tabu sana kwa Makureshi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia juu ya tabu yote akapata ngome mbili, yani akapata security aina mbili. Security moja ni internal security ya ndani ya nyumba, naye ni Nana Khadija. Na hakuna kitu kinaomfanya mtu apate peace of mind kama akiwa na internal security, ulinzi wa ndani. Yani wewe ukija nyumbani una stress zozote, Wapunguzwa zile stress, wateremshwa zile dhiki, wapata mtu ambaye kwamba akuelewa. Alafu Mwenyezi Mungu akamtengezea pia akapata na security ya nje, naye ni ami yake Abu Talib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tujuao tarehe yake, alizaliwa hali ya kuwa ni nani? Ni yatima. Akalelewa, mwanzo alomlelea Mtume ni nani? Ni babu yake Abdul Muttalib, babake Abdullah. Huyo Abdul Muttalib alizaa watoto wengi sana, alizaa karibia watoto 11 au 10. Ikawa watoto wawili hawa Abdullah na Abu Talib babake Sayyidina Ali, hawa walizaliwa mama mmoja, kina Sayyidina Hamza, kina Sayyidina Al-Abbas na wengine hawa mama zao wengine wengine. Lakini Abdullah babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Talib babake Sayyidina Ali na Sayyidina Jafar na Ummu Hani, huyu alizaa watoto watatu. Mtume alizaliwa peke yake. Hawa ni baba mmoja mama mmoja. Na mamao hawa, mamake Abdullah, Abdullah ni babake nani? Abdullah ni babake nani? Na ndugu yake wa pili ni nani? Abu Talib. Hawa mamao walikiitwa Fatima, na ndio Mtume alipozaa mtoto wa mwisho akamwita nani? Fatima, jina la mamake babake, baba yake, yani alomzalia Abdullah. Na Sayyidina Ali akamuoa kwamba huyu amebeba jina la nani mara mbili. Mamake Sayyidina Ali ni Fatima na mamake babake Sayyidina Ali akiitwa nani? Fatima. Wengi walikuwa hawajui kwamba hili jina la Fatima halikuanza kwa wengine, walikisema kwamba alimuita Fatima kwamba mamake Sayyidina Ali alikiitwa Fatima binti Asad na alimlea Mtume, lakini haswa Mtume alimuita kwa jina la babake Abu Talib na babake Abdullah, yani babake yeye Mtume alikiitwa Fatima. Abu Talib babu yake Mtume akamlelea Mtume mpaka Mtume amefika miaka 18, Abu Talib akafariki. Mtume alipofika miaka 8 Abu Talib akafariki. Lakini Abu Talib kabla hajafariki ni mgonjwa. Abdul Muttalib babu yake Mtume, Abdul Muttalib kabla hajafariki alimwita mtoto wake Abu Talib ambaye ndio ndugu yake babake Mtume, baba na mama Abdullah, akamwambia huyu kijana nataka umlee na umpe mapenzi zaidi ya watoto wako, sababu hapo Mtume ashafiliwa na babake na ashafiliwa na mamake. Mamake alikufa akiwa na miaka 6. Abu Talib akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam akampenda mapenzi mpaka ilikuwa halali lala karibu na yeye. Alikilala karibu na yeye, ilikuwa akitoka na yeye, endapo yuenda na yeye. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa, Makureshi sasa wakaanza kumfanyia vitimbi, hawa wataka kummaliza, hawa wataka kumfanyia hili. Abu Talib akisimama na yeye. Na Abu Talib miskini ni mtu ilikuwa hana mali, maskini, lakini ana personality. Wajua saa nyingine waweza kuwa wewe huna mali, lakini Mungu akakupa personality, kila mmoja akuogopa wewe. Naweza kuwa wewe una mali, wewe ndio muoga mkubwa. Sasa Abu Talib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akawa na personality. Lolote baya la kutaka kuweza kumfikia Mtume swalla sallam alikisimama mbele, akasimama kumuhami, ikawa apata himaya, protection, akiwa nje na akirudi nyumbani ananana Khadija, Khadija bintu Khuwailid, nana mtukufu huyu, nana aliopokea Uislamu wa kwanza, nana alouhami Uislamu, nana yani mwanamke aliojitolea kwa kila kitu chake kwa ajili ya Uislamu.
Mali yake, alikuwa na mali mengi aliyatoa, hakujali kwa ajili ya kuwasaidia maskini, kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Ikafika wakati sasa Makureshi wakaandikiana, wakakubaliana kwamba sasa tufanye hisar. Hisar ni kumfungia mtu kiuchumi. Munahitaje? Kumfungia mtu kiuchumi. Sio utasikia nchi fulani imefungiwa kiuchumi? Ah? Epakos. Haya, zizungu zingi. Cha Kiganda hicho. Yaani utasikia leo kuna nchi fulani imefungiwa kiuchumi, haifai kuuza silaha, haifai kuuza vitu vyake, haifai ku export kitu chochote. Sasa hawa kabila la kina Mtume Banu Hashim wakakatazwa, hawafai kununua, hawafai kuuza, ni wao kwa wao tu. Tupata tabu. Na angalia hii leo wazungu sura wanavyosoma tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaichukua na wao wanaitumilia nchi kwa nchi. Sisi Waislamu hata hatuyajui, umefungiwa wale sijui wakorofi, sijui wametoa wapi. Wameitoa katika tarehe ya Bwana Mtume. Wajua wenzetu wamsoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema wao wamsoma kwa lengo la kutaka kumbwaga, lakini huko huko Mungu huwajalia wakaenda wakasilimu wao wenyewe. Wakashangaa, kumbe ni hivi. Ni hivyo. Walikuwa wataka iwe vipi? Wakati walipowafungia ikabidi hawawezi kununua chakula, chikawamalizikia mpaka wakala majani. Ikawa ndio sababu ya kuathirika Sayyidatuna Khadija afariki dunia. Alikufa nafikiri ikiwa sikosei kama mwezi huu wa Rajab, na kusitukue muda mrefu kama miezi mitatu akafa ami yake Abu Talib. Sasa Mtume swalla sallam akakosa hizi protection mbili, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona, kwa nini mimi sitoki hapa Maka nikenda nikajaribu miji ya jirani kwenda kusambaza sera zangu, kwenda kutangaza hii dini. Akaona hakuna mji uliokuwa karibu na yeye ila ni Taif. Ende Taif. Taif si mbali na Maka. Akatoka akaenda Taif, lakini Makureshi wakapata habari kwamba huyu amekwenda Taif, ikabidi watume habari kwamba huyo akija waambieni vijana wamsambaratishe asiweze kuonana na watu. Vijana wasipopata kiongozi aliyokuwa mzuri hutumiwa katika matumizi yaliyokuwa mabaya sana. Leo mtaa wetu umefika hadi ukitoka msikitini hapa alfajiri waweza kupambana na vijana wakakufanyia unyama. Abiria wanalalamika ukitoka Coast Bus, wakitoka Coast Bus wanavamiwa na security. Ikija ikifuata CCTV inaona na wazee wanaona, wakiulizwa wazee wanasema hatuwajui. Mpaka security imeshindwa sasa kufanya kazi. Security wakiulizwa kwenu kuna uhalifu, angalia CCTV hii, kijana huyu alikuwa anafanya uhalifu na wewe mzee umekaa sehemu fulani, huyu kijana ni wa wapi? Asema mimi simjui, waogopa. Ili akisema atakuja fanya nini? Atakuja malizwa yeye. Vijana wanaendelea, wajua hakuna lolote litakalo kutokea. Kumekuwa hatari namna hiyo. Wanawake wamekuwa hupokonywa, wazee hushikiwa mapanga. Mtaa ulikuwa mzuri unu, mtaa ulikuwa makini. Tusiposimama imara tutashindwa kutoka kwenda kuswali alfajiri.
Tutashindwa kutoka kuja kuswali, au mtu akitoka alfajiri kuja msikitini aje yeye na chupi na kanzu tu, waila ukija na suruali na shati utavuliwa. Vijana wakikosa good leadership, kiongozi mzuri, watatumika vibaya sana. Isiwe ukosaji wa kazi ndio sababu ya kunyanyasa raia. Wale wakosesha kazi ni viongozi, wanyanyaseni wao, si sisi. Sisi si wenyewe pia hatuna kazi kama nyinyi. Kwa nini tunyanyasa sisi? Wazingeni hao viongozi mwapokonye. Hapo ndo ingetoka suluhisho. Lakini nyinyi hutunyanyasa sisi, sisi hatukuwakosesha kazi, sisi wenyewe pia hatuna kazi. Agharau sibyanahum wa sufahaahum. Makureshi wakawaambia wawekeni mabarobaro vizuri, wakija hawa hakuna kuwapa nafasi. Na fi'lan hawakutaka kutambua huyu ni nani, wakamtwanga kwa mawe. Maskini. Leo sisi twenda sehemu kwa dawa, tukaekewa mahoteli, tukapokewa, tukaandaliwa, na Mtume swalla sallam yuenda Taif yapigwa mawe. Kwa dhambi gani? Kwa kosa gani? Kwa hatia gani? Maskini. Lakini wako wapi waliompiga mawe? Na yuko wapi aliopigwa mawe? Lakini Mwenyezi Mungu alitaka kutuonesha kwamba wewe utakayekuja ukitukanwa kwa ajili ya kutangaza dini, utakayekuja ukawa na hamu ya kutangaza dini, ukitukanwa, ukipigwa, jua alipigwa alokuwa bora zaidi yako wewe, alitukanwa alokuwa bora zaidi yako wewe. Wewe ni nani hufai kutukanwa? Wewe ni nani hufai kupigwa? Alhamdulillah, hatujasikia shekhe ametiwa makofi. Alhamdulillah, hatujasikia shekhe ametukanwa, na hata ukatukanwa. Wewe nani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yeye ametukanwa, amewekewa mpaka uchafu ule wa kutolewa kwenye matumbo ya ngamia akaekewa naye yuwaswali. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Lakini walomwekea uchafu wako wapi sasa? Na aliowekewa uchafu uko wapi? Amepigwa damu ya toka, na yeye ameweka mkono yuwakinga, aogopa damu isianguke ardhini ikawa ni sababu ya kuangamizwa. Ainua macho amuona Jibril. Jibril amwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza malaika wa majabali huyo, angoje amri yako tu, ukitaka nitamwamrisha awafinilike mbali. Akasema la. Akasema maneno yake mashuhuri yanayojulikana, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe watu wangu, hawanijui mimi ni nani, hawajui nimekuja kwa kazi gani, hawajui na watamania jambo gani, wasamehe. Baada ya hapo akaona kwamba njia nilikuwa nazitumia mimi hazijafaulu, iko njia moja. Akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati. Amshtakia sasa. Na hii ya kuonesha wewe mwanadamu, usione watu wamekuacha ukaona na Mungu hako na wewe. Saa ingine Mwenyezi Mungu huwa una ghera na wewe, akakufanya watu wasikujali, watu wasikutambue, ili kusudi umlilie yeye. Mwenyezi Mungu akimpenda mja humfanya ende kwa huyu. Siku zote huyu pengine hukwambia bwana, ukiwa na shida yoyote wakati wowote njoo, lakini ukenda akakubounce ukarudi patupu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia mja, kwa nini uende kwa mja mwenzako na mimi niko kipenzi chako? Ya salam. Kuna waja Mwenyezi Mungu hawapenda, hataki. Mwenyezi Mungu huwa na ghera, hataki kukuona wewe ashtakia watu, kwambia njoo kwangu, ukinishtakia mimi khalas. Na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka lima yaqulun. Tulijua sisi wapata dhiki sana kwa hayo maneno wanasemao. Dawa yake fasabbih bihamdi rabbika. Dawa ya maneno siku zote ni tasbih. Bana, Watu wanifuatafuata na vineno vineno, dawa ya vineno, fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin, kithirisha sujud, waabudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Bas, dawa ya maneno ni tasbih. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, sitajua bwana hayo maneno wanayozungumza ya kutia dhiki wewe, lakini fasabbih bihamdi rabbika, wewe leta tasbih khalas, hayo maneno hayana tatizo. Mtume swalla sallam amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, mimi nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, mimi dhaifu, mimi sina nguvu. Wa qillata hilati, sina uhodari, sina mipangilio, sina strategies. Sikiza Mtume anavyosema. Wewe kisha sema nimejaribu ndia zote. Usimwambie Mungu umejaribu, mwambie mimi sina ndia, sizijui ndia, sina ujanja, sina uhodari. Wa qillata hilati. Sikiza la tatu, wa hawani ala nnas, mimi sitambulikani, sio seme na utume wangu na ubunge wangu na ukonsela wangu. Wa hawani ala nnas, mi sitambulikani, mi sijulikani, mi siheshimiki, mi sitambuliki. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, mwenye sikitiko kushinda wenye sikitiko lote. Na katika hadithi imekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Kisha omba. Ukisha kunena neno la arhamar rahimin, Mwenyezi Mungu hukaa kwa kusikiliza, yani hukupa attention, wewe unataka nini? Na ndio dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomfundisha Sayyidatuna Fatima, akamwambia ukiwa na haja yoyote sema maneno haya, Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dhal quwwatil wa ya rahimal masaki wa ya arhamar rahimin. Malizia hapo. Ukishakutaja arhamar rahimin piga ua. Na ndio ona watu sisi kulikuwa kukiwa na shida kwetu Lamu, hutukuliwa vijana wakazunguka mji na ng'ombe, hakuna nyimbo nyingine, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij. Mvua itakuja. Kweli si kweli? Madfama uliyapata kwenu yayo? Huita siku ya kuzungua ng'ombe. Sisi kule kwetu kukiwa na chaka hutukuliwa ng'ombe wawili wakatiwa barabarani na vijana wa madrasa zote wakakusanywa, ya arhamar rahimin, wakazunguka na ule ng'ombe, akachinjwa ule ng'ombe, kawa ni chakula, hupikiwa wale vijana supu siku hiyo, wakala nyama tu. Ewe kukaya watu bida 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 bida. Haya, bida ile haifai na ifao haiti mivua ikieta weta mitetemeko ya ardhi. Ilikuwa kwetu mivua haipisi, na ikichelewa watu hujua, angalia, ngojea Mungu ataleta tu mvua, msijali. Na ng'ombe wawili, watu watachanga kutanuliwa ng'ombe wawili, wataitwa vijana, wakutaki wazee, wengine warongo, wengine hula riba, wengine vijana wadogo hayafanya maasi. Ya arhamar rahimin, vijana basi hawana jambo lingine, ya arhamar rahimin farij alal muslimin, ya arhamar rahimin. Keti siku mbili, angalia pani hapo, pani hoga yao, shuka mai kweli kweli. Alhamdulillah. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mwenyezi Mungu, ya arhamar rahimin. Ehe, baada yake anta rabbul mustadhafin, wewe ndiye Mola wa wanyonge. Na Mungu apenda, Mungu hapendi kusifiwa wewe ndo Mungu wa maraisi. Kinyume cha binadamu, wewe ndo kiongozi wa viongozi. Akija kiongozi wote mwambie wewe rais wa chokora. Mimi. Mungu apenda wale wanyonge ndo anasibishwe nao. Anta rabbul mustad'afina. Na siku zote kiongozi bora ni yule anajinasibisha na wanyonge.
Ukisikia akisema mimi bwana ndiye kiongozi wa matajiri wote, huyo ana kiburi. Lakini mimi ni msimamizi wa maskini wa. Mimi ni msimamizi wa wanyonge wa. Ni kweli, lakini au maelezo tu. Wewe mwenyewe ndo wa kwanza kuwanyanyasa hao wanyonge. Anta rabbul mustadhafina wa anta rabbi, na wewe ndo Mola wangu. Suala tu nalokuuliza, ila mantakiluni, wanitegemeza kwa nani? Manake mimi mategemezi yangu kwako. Ila baidini yatajahamuni, mtu wa mbali anishambulie, asonijua, anidharau, asonielewa, anitupe. Am ila aduwin malaktahu amri, au ni adui umemmalikisha jambo langu, umemwachia yeye jambo langu, adui kweli atanisikitikia mimi? Lakini illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa haya yote yanaonifikia si sababu ya kuwa wewe umenikasirikia. Ndugu zangu, ukipatikana na tatizo lolote, kabla hujasema ni hasadi, kabla hujasema ni chuki, mwambie ya Rabbi, ikiwa huu mtihani ulionifikia si hasira zako, haina neno. Lakini leo sisi mtu akitoka akiteguka tugu, najua tu mimi lile jitu alionaangalia jirani. Yani wewe Mungu hana ndia ya kukutesa ila kwa hasadi, ila kwa chuki. Yani wewe huna maasiya, husengenyi, basi ndo tuombe mvua, joto limezidi ili. Yatakiwa unapopata msiba mwanzo tegemezea matatizo yalokupata ni kwa makosa. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa nini? Huwa maulana, khalas, yeye ndo mola wetu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in lam yakun bika alayya, ikiwa si kwa ajili ya hasira, maanake ikiwa si kwa ajili ya makosa, yani mi haya matatizo yalonifikia si kosa nilolifanya mimi, fala ubali, mi sijali, maadamu ni matatizo tu ya kidunia, si hasira zako ya Rabbi, sijali. Walakin afiyatuka hiya awsa'u li, lakini msamaha wako ndio kitu kinachonikundukia mimi ninachokitaka. A'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu dhulumat, najilinda kwa mwangaza wako ulong'arisha kila giza. Wasaluha alayhi amru dunya wal akhirah, na ikatengeza kila jambo la dunia na akhira. Min an tanzila bi ghadabuk, interemkie mimi hasira zako, mimi naogopa kuteremkiwa na hasira zako. Au tahulla alayya sakhatuk, maana ni hiyo hiyo, au niteremshiwe hasira. Ghadhab na hasira ni hizo hizo, hutofautiana. Kuna mambo ukiyafanya upata ghadhab na mambo ukipata ufanya sakhat. Lakal utba hatta tardha wala haula wala quwwata illa billah. Aliposema maneno kama haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapo hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsikia kilio chake. Semaje Mwenyezi Mungu katika suratu Nahli? Wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Hii ndivyo ilivyomaliza suratu Nahli. Ikianza suratu Isra au suratu Israil ikaanza subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Siwe walia, siwe washtakia, khalas, ngoja sasa, ngoja na sisi tukulipe. Usione sisi tumekusahau, usione sisi tumekuacha, usione sisi tumekupa mtihani kwamba wewe una makosa. La, na zawadi yako ni hini. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka Taif, alipomaliza kusoma dua kama hini, ikawa amekaa sehemu kama kupata pumzi, wakaenda kwenye shamba moja la Makureshi, Wale Makureshi wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali kama ile, na nimefuatana na Zaid bin Haritha, wana mtumishi wao aitwa Adas, wakampa unqud, kitaga, kitandu cha zabibu, wapelekee wale. Adas alipokuja akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatukua akasema bismillah. Adas maisha yake hajasikia neno kama hili. Akamwambia, wewe uko kwenye dini gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwani wewe watoka sehemu gani? Akamwambia mimi natoka sehemu za Nainawa. Akamwambia sehemu ya Arrajulu Salih Yunus bin Matta. Akamwambia umemjuaje Yunus? Ajua hakuna mjuae Yunus sehemu kama hii. Akamwambia huwa nabii wa ana nabii, yeye ni mtume na mimi. Adasi akashangaa, asema haiwezekani, hakuna mtu anayejua habari za Yunus. Akamshika mtume miguu yuwalia. Wale Makureshi kule akasema yule tumempeleka apeleke zabibu, meshaharibiwa na Muhammad. Falas, Muhammad ameshamteka akili. Kwa lugha ya sasa ameshamroga. Akamwambia mimi nilishangaa nilipokusikia ukisema bismillah, kwa sababu hii bismillah hakuna wanaotaja ila waliofuata mitume. Baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akarudi zake Maka, na alipofika Maka akatumiwa wenye malaika wamuandae kwa safari. Kawaida anayekwenda safari ni lazima, idha aradta safara fa alayka bisti'dadin kamil, ukitaka kusafiri jiandalie. Je, safari kama hii? Insha Allah taala kesho tutaeleza namna gani aliandaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa safari kama hii. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Siku ya mwisho Jumamosi tutakuja tu summarize, tuelezee twasoma nini katika hii safari nzima. Kesho tutaianza safari ilianza vipi mpaka ilifika vipi. Jumamosi itakuwa ni siku durusun wa ibar, mazingatio gani twapata katika hii safari kamili ya Isra na Mi'raj. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.